Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha, karibu katika mada leo. Tutazungumzia tiba ya maradhi ya ganzi na miguu kuwaka moto, na tibabu hili la leo tumekusudia kwa kulitibu kwa njia ya kutumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, mtazamaji wangu, ni chumvi ambayo inakuwa na maajabu mengi katika masuala ya kitiba, hususani masuala yanayohusiana na afya ya mwanadamu na masuala yanayohusiana na giza, nguvu za giza au uchawi. Lakini hapa tutakwenda kuangalia swala hilo moja la ganzi na miguu kuwaka moto. Sasa ni namna gani chumvi hiyo ya mawe tena tunayoikusudia hapa, chumvi ya mawe, ni namna gani unaweza ukaitumia ili uweze kujitibia maradhi haya yanayosumbua watu wengi kwa sasa, hususan watu ambao umri kidogo umekwenda, miguu kuuma, miguu kufa ganzi na miguu kuwaka moto. Utachukua chumvi yako ya mawe, chumvi hiyo ya mawe ya kutosha, utaisaga mpaka upate chumvi ndogo ndogo, upate unga, chumvi ndogo kabisa zile. Na baada ya hapo hiyo chumvi yako ndogo ndogo hiyo utakwenda kuitia katika chombo ambacho kitakuwa ni chombo kidogo. Kwa mfano, unaweza ukachukua ukaweka katika kikombe au katika kopo la lita 1, au katika kwa uchache unaweza kusema unaweza ukaweka katika kikombe cha lita 1, ukaweka chumvi yako ya kutosha, kisha ukatia maji. Usitie maji mengi katika ile chumvi, yani maana yake iwe nzito, yale maji yawe mazito, yani yale chumvi iliyochanganywa na maji inakuwa maji yale yanakuwa ni mazito haswa, yani yamelowana chumvi vya kutosha. Alafu unakuwa unaichukua sasa ile chumvi unapaka katika mwili wako, unapaka sehemu yoyote ile ambayo ina ganzi unapaka. Na hii kama ni mkono, kama ni shingo, kama ni miguu, vyote vile ambavyo unahisi vina ganzi unapaka. Vile vyote ambavyo ni viungo vinawaka moto unapaka. Kwa hiyo utafanya hivi mara 2 kwa siku, na hii utatumia mpaka pale utakapoona ganzi imekwisha katika mwili wako na moto umeacha kuwaka katika miguu yako au katika mwili wako. Na mara nyingi sana mtu akitumia tibabu hili kumpa majibu ni ndani ya siku 14 mpaka siku 30 atakuwa alishapata majibu. Lakini pindi atakapoanza kutumia tu dawa hii, zile siku 7 za kwanza ataanza kujiona na utofauti. Ataanza kujiona utofauti mkubwa katika mwili wake. Kwa hiyo hili ni pia ni miongoni mwa tibabu moja zuri kabisa. Lakini ukiachana na hivyo, hii chumvi ya mawe inatumika katika mambo mengi sana, hususani katika masuala ya kutoa uchawi katika mwili. Kuna namna anavyofanya. Yanatumika pia katika masuala ya mvuto, lakini vile vile katika masuala ya mahaba, mapenzi, vile vile chumvi hii ya mawe inatumika. Kwa hiyo inatarajia tu ni namna gani wewe unavyotaka kuitumia, na je itakuwa inachanganywa na nini, basi itakupatia jibu ambalo unahitaji kulipata. Katika mada ya leo tulikuwa tunazungumzia hivyo tu. Tutatafuta siku nyingine tuzungumzie chumvi ya mawe kwa kina kulingana na mada ambayo tutakaokuwa tumeiweka. Kufikia hapo, wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.